Hii hapo hii. Wewe unadharau hii pete, mimi nimenunua dola 32.
Penda penda. Penda penda.
Vipi, mbona unagonga mlango kwa hasira sana?
Jua kali.
Samahani, nikusaidie nini?
Nimekuja kumuulizia mdada fulani hivi anaitwa Jimila.
Wewe Jimila unamfahamu vizuri?
Mweupe kama kalio la chura, hana hata kipele. Ndio nimekuja kumuulizia.
Ulikuwa na shida gani?
Nimemletea zawadi. Ila kwanza tuachane naye. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Tina. Kwa sisi Waarabia kitu kilikuwa kizuri sana tunasema mashallah. Yaani manake wewe mzuri sana. Unajua wewe mzuri kuliko hata wewe nilomletea zawadi.
Hebu tuone hizo zawadi.
Penda penda. Penda penda.
Unamfahamu huyu mtu?
Namfahamu ndio. Wewe. Hivi wewe baba malaya eh? Yaani kwa kunisumbua kote huko unaona tosha unakuja mpaka hapa nyumbani. Zawadi gani unaniletea wewe?
Zawadi kasema amekuletea wewe na shangaa na nipa mimi.
Hii ndio zawadi unaniletea sio? Hii miembe mibichi, umesikia na mimba? Shika.
Penda penda. Penda penda.
Hivi kumbe wewe ni taila eh? Upamtoka hapa.
Samahani. Naomba chumvi.
Nini?
Naomba salti. Maana zawadi kidogo lazima unashia.
Hivi wewe unajielewa kweli?
Basi.
Toka kwenye nyumba yangu, toka. Unatuletea maembe mabichi hapo, uliambiwa kuna mtu ana mimba humu ndani. Umempa mimba mtu humu ndani?
Sawa.
Nimesema toka.
Mshenzi mjinga tena majanga, mtu wa ovyo ovyo tena malaya, mchawi tunalogwa kishenzi, nimelala nimejikuta stendi.
Hapo unasikia, ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue we sio poa baba. Mtaa sasa hivi umechafukwa, yaani mtaa sasa hivi haugusiki, ni wa moto. Unaweza ukasimamisha pisikali ukajua pisikali, kumbe kikonga na sura ya mtoto.
Tena moto kweli kweli. Eh? Nakwambia juzi nilikuwa ninaenda kutafuta hela, kuokota hela. Sasa nakwambia hela zenyewe sijapata, nimeenda kuokota lakini sijapata. Naona sasa hivi hela zimekuwa za uchungu. Hela labda Utupe ya kwako mwenyewe, unaenda mbele, unarudi nyuma, unaiokota, ndio unaokota hela.
Ah, wewe mwanangu acha, sio poa. Nakwambia mtaa umechanganyikiwa. Hakuna kinachosikika.
Anytime, this area, this area.
Hatari.
Sasa tuachane na hayo. Unajua leo ndugu yangu na newspaper na jambo jipya. Leo ndugu yangu nimempata mtoto mweupe hana hata kipere. Eh? Sasa yule mtoto nataka nimchukue nimuweke ndani. Eh? Yaani nimweke ndani kabisa, yani liwe jiko la pili. Maana yule mtoto kwa jinsi alivyokuwa mweupe, yani ndani hamna haja ya taa.
Jiko la pili au mke wa pili?
Mke.
Mke.
Eh.
Yaani wewe mjusi uoe mke wa pili. Huyo mmoja tu anakutoa kishipa, unapumulia kila kona, tunakushana yani kama marathon, kama mpo mgambo kubabeki. Wewe mke wa pili watakuua.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe tatizo lako mimi unanidharau sana. Eh? Yaani tena unanidharau sana. Labda tu nikwambie jambo moja. Sisi watu wembamba Mwenyezi Mungu atujalie kitu hiki kimoja. Yaani nyama za mwili wetu kazikusanya zote, kaziweka sehemu hii.
Sisi watu wembamba ndio. Ila swala la kuoa mke wa pili wewe futa kichwani kwako, watakuua. Yaani utakuta siku moja amekuning'iniza kwenye mpapai.
Sasa wewe endelea tu kudharau hivyo hivyo, afu uone mimi ninavyonanilio unavyochukua mzigo ule na uweke ndani.
Bila kwambia ukweli.
Kwanza hebu nipe mambo ya manukanuka hayo nijifukiza mimi.
Hapo muongee nikutembezee sigara. Swala la mke wa pili babu, utakuwa uhai upendi. Oya, swala la mke wa pili lisikia kwa mashehe ambao hata akiumba kazini atapata hata sadaka. Wacha ujinga wewe. Ichukulia poa nini? Vuta basi fegi naisha hiyo.
Unajua ukivuta sigara inabidi vidole uweke hivi kama mpunga.
Acha ufala. Wewe unachezea hela ujue.
Sawa.
Hey, lete baba. Lete baba. Sasa sikiliza nikwambie, yaani kwenye haya maisha kuna vitu vya kuvitolea macho na kuna vitu vya kuvifanyia kazi. We sigara uziwezi. Hapo umevuta sigara tu unakohoa, ungevuta bangi ungepumulia kila kona na spidi kali huku umevua nguo.
Nilichogundua hii sigara hii inatakiwa kwanza kabla hujavuta unywe maji ili koo lipate experimentation.
Fegi tu umeelewa. Uvavu usijaribu. Itakupita kwa shingo. Heshima yako. Tuachane huko kote, sikiliza. Namkumbuka Mwamtumu mtoto kipotabo yule tulikuwa tunampigia story Juma lini ile ilikuwa. Namkumbuka. Ehe. Ila yule mtoto juzi jioni nimekutana naye katika moja na mbili, nikamvuta chemba, vuta chemba fyade tap chocho, nikampelekea moto. So moto wa vitendo, sikiliza sasa, naanza kucheka. Nikampanga swaga mtoto, nikamtype kama kompyuta unamshikaga ile typewriter anavyotype, mtoto screen kaanza kuandika maneno yenyewe. Sasa mbona naongea nawe unaangalia uko na chat na nani? Asa nini una nanili vipi unaning'onga au? Sikiliza story ziko huku, geuzia uso huku, cheka hivyo ndo nielewe. Sasa umesikia? Mtoto kanipa appointment leo. Appointment hapa usione hapa naenda na muda babu, tunapiga story lakini jicho langu kwenye saa. Yaani naenda kumbonyeza kizenji. Muda sio mrefu tu hapa.
Sasa unajua wewe ndugu yangu unanifurahisha sana. Yaani wewe mzee wa mishangingi, eh? Mishanga mbili ile. Ndo aziza zako wewe, ndo vitu vyako wewe. Hivi yule Mwajuma mtoto geti kali, eh? Ukampate wewe na kodi zako za bonyokwa.
Wewe alafu usijikute unanijua sana. Umenisikia ndugu yangu? Tutaribiana siku hapa sasa hivi. Sawa? Dereva wa mkoa wa magari makubwa ana uwezo akawa ni dereva anaendesha Scania, lakini ana usafiri wake wa kutembelea ka IC kako nyumbani. Mjomba, unanielewa sijui? Kwa dereva ushakuwa dereva babu, hivi vigari vidogo havikusumbui. Kwanza unaendesha kama unaendesha toi.
Oa, zima data basi. Zima data mjomba. Unacheka. Kwanza wewe sikiliza nikwambie. Endelea kucheka hivyo hivyo. Yule mtoto nikimleta geto, nitaiba kitu hiki kimoja, hiza nguo ya ndani moja nije nikuonyesha. Sasa hivi mguu natoa hapa. Napita kwa Juma Jicho pale naenda kuchukua kitu cha mkongo. Yoyote hata akinipa vumbi la Zambia. Ila leo shokali huko magetoni bila sabufa. Baba bye.
Oya. Aya, yaani wewe ndugu yangu daima hutofanikiwa. Yaani watu wakipigwa na jua wakishapauka wana shida. Utanikuta kijiweni hapa naendelea kusubiri embe chini ya mpera.
Ni hao.
Ndio nini?
Ah, hizo ni salamu za sisi wa Arabia. Ehe, kwa kitu kikiwa kizuri sana tunasema ni hao au mashallah. Usiniangalie kwa macho sana, una aibu, usiniangalie sana. Sasa nilivyokuwa natoka hivi kwa mbali kule nilikuwa naona kama nyota ajaa hivi na wakawaka. Eh? Kumbe mtoto mzuri mashallah. Yaani wewe mtoto wewe, yani mtu akikuoa wewe akiwa na wewe ndani hana shida kununua taa, maana mwenyewe tu unang'aa.
Nisikilize kwanza. Hivi unajua unanichelewesha. Umeona hii ndoo ina maji. Naomba unipishe nikatoe ndoo yangu.
Ah, kwenye swala la ndoa hapo haina shida. Huko na mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani. Naitoa tu kwa kidole. Naomba nikutue.
Penda penda. Penda penda.
Iache. Niko nimwagia maji yangu.
Sasa unajua nikwambie kitu kimoja wewe. Eh? Unajua wewe mtoto mmoja mzuri sana eh? Inatakiwa uwe na mimi handsome boy PhD wa this area under room eh? Kwa nini wewe unanipinga pinga? Na nishakwambia mimi kwamba pale nyumbani ile nyumba ya ulisi ile pale nafukuza wapangaji, unakaa wewe peke yako na mimi. Alafu na hati ya ile nyumba naandika jina lako kwako wewe. Hiyo yote 9, 10. Nimeagiza Rolls Royce kutoka Cuba. Eh? Hilo linakuja risiti ni jina la kwako wewe. Wewe mtoto hutaki kutembelea kalio wewe? Eh? Shida iko wapi jamaa? Hebu kuwa na mimi. Mbona unakufa kufa?
Yaani hiyo gari uliyoagizia huko ndo hivyo, yaani hivyo ulivyokuwa hivyo.
Eh. Sasa wewe unazidharau hizi nguo. Yaani hizi nguo zimetoka Cuba. Hii buti hilo $4 sawa na milioni 5.5. Nikija kwenye bukta hapa $6, milioni 80. Koti huku simalize. Trilioni 6 sawa na $6. Unasemaje hapo? Kiu ya hivi viatu mamia unakula mwaka mzima. Haina shida. Sasa leo nimekuja na surprise yako ili kukuonesha kwamba mimi nina mihela. Leo nimekuletea surprise kabisa mpya. Naomba ufunge macho nikupe surprise yako.
Nani?
Funga macho.
Naomba usinicheleweshe.
Sikucheleweshi. Funga macho nikupe surprise, uamini upendo wangu ule wa kweli wa dhati kwako. Funga macho.
Dakika moja.
Ya 1 minute kazungu anasema. Nyosha mkono. Asio huko chini, mtoto wa mbingu. Fungua.
Ni nini?
Pete.
Hii pete. Pete.
Pete hiyo. Hiyo hapo hii. Wewe unadharau hii pete, mimi nimenunua $32.